Tuombe. Baba mfalme wa falme, mwenye nguvu na mwenye uwezo, asante ni kwa ajili ya siku ya leo Bwana, tunaenda kushiriki neno lako. Baba, ninakabidhi neno hili mikononi mwako mfalme, nitumie kama chombo cha ajili kwa ajili ya watu wako Baba, wakapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana, uhimidiwe na utukuzwe milele mfalme, katika jina la Yesu Kristo mfalme tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali uliko. Basi karibuni sana kwa ajili ya neno la siku ya leo, na ninatumai kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Say hiyo clip na pia comment tujue mahali unatazama ukiwa na utaweza kubarikiwa. Leo nataka kuongea kuhusu nguvu ya kuinua madhabahu. Nguvu ya kuinua madhabahu. Tuende pale katika kitabu cha Genesis, ni Mwanzo, pale aya yake ni ya 20, mlango wa 8 aya 20. Mwanzo 8 kuanzia 20 mpaka pale 21. Inasema hivi: Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa mmoja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtabikia Mungu sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitalaani tena nchi kwa sababu ya binadamu. Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya. Kwa hivyo mpendwa, tunaona ya kwamba mtu ambaye anaitwa Noa aliinua madhabahu. Huu ni wakati ambapo Nuhu alipokuwa anachenga safina, aliambia watu kwamba tuchenge safina, nao watu wakakataa. Na saa ikafika ambao vile walivyokataa, maandiko yanasema kwamba kulifika wakati mvua ikanyesha na wale watu wote wakaangamia. Naye Nuhu akaambiwa na Mungu ya kwamba basi wewe na jamii yako ingieni katika safina pamoja na wanyama, chukua wawili wawili, kila aina ya wanyama na ndege waingie katika safina. Lakini maandiko yanasema kwamba wakati ambapo mvua ile ilipokamilika, basi naye Noa ambao ni Nuhu pia kwa lugha ya Kisungu akachenga madhabahu. Akachenga madhabahu. Na yale madhabahu alipochenga, maandiko yanasema kwamba akaweza kutoa ndege na wanyama walio safi katika ile madhabahu, akamtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo mpendwa, umekuwa 2022, kuna mambo ambayo umepitia, mambo ambayo yalikuwa magumu, mambo ambayo yalikuwa mazito. Sasa tumeingia 2023. Kwa hivyo mpendwa, inakubidi ya kwamba uweze kuinua madhabahu ya 2023. Yaani kwa njia nyingine ya kwamba 2023 ni lazima ukainue madhabahu, kwa sababu watu wengi hawafahamu umuhimu wa kuinua madhabahu. Ukiwa labda umeolewa, umeingia katika ndoa, basi inakuhitaji kwamba uweze kuinua madhabahu kwa hiyo ndoa. Iwapo unaanza biashara ama umeanzisha biashara, basi inakubidi ya kwamba uweze kuinua madhabahu kwa ajili ya hiyo biashara. Ama watoto wako wameenda shule, basi inahitaji wainulie madhabahu kwa ajili ya kuenda shule. Na ndio maana Noa alipotoka katika ile mambo ya maji iliyonyesha kaua watu, hakunyamaza tu kwa sababu yeye amefuka, aliinua madhabahu. Na katika hali kuinua madhabahu, alichenga yale madhabahu. Baada ya kumaliza, akatoa dhabihu ya wanyama walio safi. Kwa hivyo mpendo, 2023 inahitaji uinue madhabahu kwa ajili ya watoto wako. Inahitaji uinue madhabahu kwa ajili ya maisha yako. Inahitaji uinue madhabahu kwa ajili hata wazazi wako. Uinue madhabahu kwa ajili ya kazi yako. Uinue madhabahu kwa ajili ya huduma wako.
Maana Nuhu ama Noa aliinua madhabahu baada ya ile safina na mvua ya masika kunyesha, wakajificha ndani ya safina, basi alimjengea Mungu madhabahu. Na maandiko yanasema kwamba naye alipojenga yale madhabahu akamtolea dhabihu za kuteketezwa za wanyama walio safi. Maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akasema moyoni mwake ya kwamba kamwe sitailani tena nchi vile nilivyofanya, na sitaangamiza watu vile nimefanya, na sitafanya haya mambo nimefanya. Kwa kupitia nini? Kuinua madhabahu. Pendwa, siku ya leo inawezekana labda unanitazama, kwenu watu wanakufa kifo cha mapema. Yaani watu wanapitia kifo cha mapema. Basi inahitaji ufahamu ya kwamba inahitaji mtu atokee in your generation aweze kuinua madhabahu tofauti na yale ambayo yaliyoinuliwa. Na ndio maana Nuhu aliamua akainua madhabahu mengine. Akasema kwamba ndio Mungu ndiye ameangamiza watu, lakini mimi nainua madhabahu. Na maandiko yanasema kwamba alipoinua madhabahu, harufu nzuri ikatoka kwa ile madhabahu. Naye Mungu akasema moyoni mwake kwamba sitaangamiza tena dunia vile nimefanya. Kwa hiyo mpendwa, leo hii inawezekana labda uko katika hali ya ugumu wa maisha, labda katika ndoa imekuwa ni shida, labda katika kazi imekuwa ni shida, labda katika biashara imekuwa ni shida, labda kuna maisha, katika maisha yako kuna shida mahali. Basi mpendwa, inahitaji ya kwamba ufahamu ya kwamba ni vyema ukaweze kuinua madhabahu. Maana katika kuinua madhabahu mpendwa, kuna nguvu. Na ndio maana Noa alipoinua madhabahu akatoa dhabihu katika ile madhabahu. Na kuinua madhabahu mpendwa, kuna kutoa dhabihu. Huwezi inua tu madhabahu na usipotoa dhabihu. Basi kuna mtu unaweza kuwa unajiuliza, kwani madhabahu inainuliwa aje? Basi wewe acha nikuulize, nyumba inajengwa aje? Si nyumba inajengwa, unaenda unanunua simiti. Kama ni ya kujenga ya mawe, unanunua mawe, unanunua mabati na kila kitu. Basi naye kujengea Mungu madhabahu sasa si hivyo. Kuinua madhabahu naye ni tofauti. Madhabahu ni spiritual. Madhabahu si physical. Madhabahu is spiritual. Kwa hivyo kuinua madhabahu kwa Mungu mpendwa ni kutoa dhabihu. Unaenda kwa madhabahu Mungu ameinua, ameliitanisha jina lake, amelikalisha jina lake. Uende mahali pale, utoe dhabihu yako. Aya, unapotoa ile dhabihu, sema ninainua madhabahu kwa ajili ya ndoa yangu. Ninainua madhabahu kwa ajili ya watoto wangu. Ninainua madhabahu kwa ajili ya huduma wangu. Ninainua madhabahu kwa ajili ya biashara yangu. Ninainua madhabahu kwa ajili ya afya yangu. Yet you give sacrifice because of the raising altar. Maana kuinua madhabahu kuna gharama. Na katika ile kuinua madhabahu toa nyingine ya kwamba nina toa dhabihu kwa juu ya hii madhabahu. Kwa hivyo ni lazima uelewe. Kama unahitaji mpendo kuolewa, inua madhabahu ya ndoa. Inua madhabahu kwamba natoa dhabihu kwa ajili ya ndoa. Abraham ndiye ainue madhabahu mpendwa, hakuambiwa inua madhabahu. When you read the book of Genesis chapter number 12. Let's go together. Verse number 10. Genesis chapter number 12 verse number 10 nasema, wakati huo njaa ilitokea nchi, njaa nchini. Njaa hiyo ilikuwa kali kali hivyo. Abraham alilazimika kwenda Misri kukaa huko kwa muda. Alipokaribia Misri, Abraham alimwambia Sarai mkewe, najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri wa kuvutia. Misri watakapokuona watasema huyo ni mke, kisha wataniua, lakini wewe atakuacha uhai. Basi waambie kuwa wewe ni dada yangu. Turuke pale basi namba turuke pale namba 18. Farao akamuita Abraham akamuuliza, ni kitu gani hiki ulichotenda? Mbona haukunijulisha kwamba Sarai ni mkeo? Kwa hivyo Abraham alikuwa ameinua madhabahu. Na ndio maana Farao anamnyang'anya mke. Lakini ni kwa sababu Abraham anataka kujisaidia ya kwamba asiseme ni mke wake. Lakini baada ya ile kuokolewa, naye Abraham Alinyang'anywa mke. Lakini Abraham kwa sababu alikuwa ameinua madhabahu, maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akafunga wanaume wote. Naye Abraham akaitwa akauliza, mbona umenifanyia haya? Mbona hukuniambia huyu ni mke wako? Kwa sababu the power of sacrifice. Kwa nini mnanyang'anywa ndoa na mume analala na mume na mke wako na anazaa na yeye? Kwa nini mke wako anachukuliwa na mume mwingine ama mume wako anachukuliwa na mume mwingine na mke mwingine na anaenda na anazaa na yeye? Kwa sababu uinui madhabahu. Abrahamu alikuwa ameinua madhabahu, na ndio maana Mungu anafunga wanaume wote. Nawaambia hakuna kitu hapo. Wanakaa hapo wanaangaliana. Wanakaa hapo wanaangaliana. Kwa sababu the power of sacrifice. Kwa hiyo mpendo, ni wewe lazima uelewe ya kwamba wakati unapoinua madhabahu, toa dhabihu katika ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba tukienda pale, turuke pale chapter number 13 verse number 17. Genesis chapter 13 verse number 17, maandiko yanasema kwamba basi inuka utembee nchi katika mapana na marefu, kwani nitakupa wewe. Kwa hiyo Abraham akang'oa hema akaenda kukaa karibu na miaroni ya Mamre huko Lebanon. Huko akamjengia Mwenyezi Mungu madhabahu. Kwa hiyo Abraham hakuambiwa jenga madhabahu. Na wewe umevuka 2022, sasa uko 2023. Sasa uhitaji uambiwe kwamba inua madhabahu. Unahitaji wewe mwenyewe uinue madhabahu ya 2023. Wewe labda ni kiongozi unanitazama. Mwaka jana hukuwa uongozini. Sasa umeingia uongozini. Basi unahitaji uinue madhabahu ya kuinuka katika ile uongozi wako. Labda wewe ulikuwa si governor, sasa wewe ni governor. Basi saa hii unahitaji uinue madhabahu ya kukufanya kuwa governor. Wewe ni senator, unahitaji uinue madhabahu ya kufanyika senator. Wewe ni rais, unahitaji uinue madhabahu ya kufanyika rais ama MP ama MCA ama women rep. Kama wewe ulikuwa una ndoa, sasa umeingia kwa ndoa, basi inahitaji uinue madhabahu kwa ajili ya hiyo ndoa. Ulikuwa una mtoto, basi umepata mtoto. Maana hauhitaji mpendo uambiwe. Abraham hakuambiwa inua jenga madhabahu, alichenga mwenyewe. Aliamua kujenga mwenyewe. Maana ameenda katika Mungu anamwambia kama enda tembea kwa mapana marefu, mapana na marefu. Na hiyo nchi nitakupatia. Na kabla hajapewa, yeye aliinua madhabahu. Maana sema alipoingia tu aliinua madhabahu. Wewe basi Mungu naye alisema atakubariki. Na kama mimi Mungu aliniambia 2022 kwamba tunapofika 2023, tulipokuwa tunavuka mwaka tuingie 2023. Hiyo ni 31st. Mungu aliniambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa urejesho na ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Na niambie watu hivyo. Na mambo kadhaa ambao ukienda kwa YouTube Maximum Grace TV, mambo ya unabii nimeweka pale. Unaweza ukaenda ukasikize. Ni maana niliweka pale. Kama kwa Facebook Maximum Grace TV unaweza ukaenda pale utayaona. Sasa kama hiyo unabii imetolewa na kanisa mahali unashiriki kuna unabii ulitolewa. Kila mahali kuna unabii ulitolewa wa kuvuka mwaka 2023. Kama utainua madhabahu kwa ajili ya hiyo neno mpendwa, haiwezi taa matunda. Kama Mungu alisema atakubariki na ndoa, ukose kuinua madhabahu, hayo maneno yanakaanga kwa anga. Kwa hivyo watu wengi Mungu amenena lakini hawajawahi timiziwa kwa sababu ya kwamba kutoinua madhabahu. Watu wengi hawainui madhabahu. Na ndio Abraham Mungu anamwambia tembea kwa mapana na marefu, na wewe nitakupa nchi. Maana yanasema kwamba naye Abraham akajenga madhabahu. Kwa hivyo mpendwa, kama unahitaji mwaka huu uwe mwaka tofauti na mwaka jana, you have to raise the altar. Ni uchenge madhabahu. Mimi ninaweza jiuliza hivi na wewe ujiulize hivi. Ni siku gani ambao mpendwa unaweza ukaamua ukasema ninajenga kanisa kutoka chini mpaka nimalize. Mimi mwenyewe peke yangu najenga kanisa kutoka chini mpaka nimalize. Ni lini wewe unaweza na mimi nijiulize, tunaweza tukaamua kununua vyombo tubariki kanisa fulani? Sio lazima ninunue kwa kanisa langu, lakini nini mimi ninaweza nikatoa vyombo nikabariki kanisa fulani. Nione huyu mchungaji anahitaji vyombo na mimi niko nazo. Ni lini mimi ninaweza nikaamua nikamnunulia vyombo? Ni lini mimi ninaweza nikaamua nikamnunulia viti ama kumnunulia pulpit? Kwa sababu ninafanya kazi ya Mungu, si lazima nifanye kwa kanisa langu. Ninaweza nikaamua nikabariki huyo kanisa mwingine.
Maana tunafanya kwa ufalme mmoja. Na wewe jiulize leo, ni lini ambao mpendwa uliwahi inua madhabahu? Ama uko tayari kuinua madhabahu? Maana kusimamisha tauni mpendwa ni kwa kuinua madhabahu. Unataka ujue? Twende pale Samueli wa pili. Kuna tauni ambayo ilikuwa imewaka sana na ilikuwa hatari sana. Samueli wa pili. Twende pale 20 na mlango wa 24. Samueli 24. Samuel, 2 Samuel chapter number 24. As from verse number 18. Siku hiyo hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, panda juu ukamjengee Mwenyezi Mungu madhabahu. Turudi pale 15 ndio uelewe kile ambacho naongea. Basi Mwenyezi Mungu akamletea Waisraeli maradhi tangu asubuhi hadi wakati ulipangwa. Watu 70,000 walikufa mjini kutoka Dani mpaka Beersheba. Lakini wakati malaika aliponyosha mkono wake kuelekea mji wa Yerusalemu ili kuangamiza, Mwenyezi Mungu alibadilisha nia yake. Mwenyezi Mungu akamwambia huyo malaika aliyetekeleza maangamizi kwa watu, basi yatosha, rudisha mkono wako. Malaika wa Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama karibu na uwanja wa kuburia nafaka ya Arauna Myebusi. Daudi alipoona huyo malaika alikuwa ameoa watu, alimwambia Mwenyezi Mungu, tazama mimi ndiye niliye na hatia. Mimi Mwenyezi mwenyewe nimekosa. Hao watu wapole hawakufanya uovu. Na kusihi sasa uniadhibu mimi na njaa ya na jamaa ya baba yangu. 18. Siku hiyo Gadi akamwambia Daudi, akamwambia panda juu kamjengee Mwenyezi Mungu madhabahu katika kiwanja cha kuburia nafaka ya Arauna Myebusi. Basi Daudi akapanda juu kufuatana na neno la Gadi kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru. Arauna alipoangalia upande wa nchi, alimuona mfalme alikaribia mpaka pamoja na watumishi wake, naye akatoka akaenda kumsudia mfalme, akainama mpaka chini ardhini. Kisha Arauna akamuuliza mfalme, kwa nini bwana mfalme wangu mfalme umenichia mimi mtumishi wake? Daudi akamjibu, nimekuja kununua uwanja huko kuburia nafaka ili nimjengee Mwenyezi Mungu madhabahu, ili tauni iliyokumba watu ikome. Naye Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme, chukua chochote unachotaka kinafaa na utolee sadaka mimi na watoa fahari hawa kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na vifaa hivyo vya kuburia na nira ya ng'ombe kuwa kuni. Hiyo vyote mfalme nakupa na kutumaini Mwenyezi Mungu Mungu wako atakupokea sadaka yako kwa wema. 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la, wewe hutanipa chochote. Mimi nitavinunua kwako kwa dhamana yake. Sitatolea Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa ambayo haijanigharimu kitu. Hivyo mfalme Daudi alivinunua uwanja wa kuburia na fahali wa fedha sekeli 50. Kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu mahali hapo na kumtolea sadaka ya kuteketezwa na zamani. Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi kwa ajili ya nchi, na ile tauni aliyowakumba Waisraeli ikakoma. Kwa hivyo mpendwa, tunaona neno hili, tauni kali ilikuwa imekuja. Ukisoma pale verse namba 11 ukiteremka, maandiko yanasema kwamba naye Gadi alikuwa ni kuhani, Daudi alikuwa amejiwekea. Yeye ndiye alikuwa anamleta habari kwa Mungu. Ndiye alikuwa anamwambia Mungu anasemaje. Sasa tauni ikawa kali katika nyumba ile. Daudi alikuwa anaongoza.
Na maandiko yanasema kwamba naye watu wakaangamia 70,000. Gadi akaenda akamwambia Daudi ya kwamba panda mlimani umjengee Mungu madhabahu. Maana Daudi aliuliza Mungu, mimi ndio nimefanya maovu, sio hao watu wamefanya, ni mimi nimefanya, hao watu ni wapole, lakini mbona wanaangamia? Basi Mungu akamwambia kupitia Gadi, nenda mlimani, nenda upande ujenge madhabahu. Kwa hivyo mlimani ni katika madhabahu, ni mahali palipotengwa. Kamwambia nenda ujenge madhabahu ili tauni isuiliwe. Na maandiko yanasema kwamba naye alipoenda, Arauna alikuwa mahali pale mwenye hiyo kiwanja. Kamwambia mimi niko tayari hata kutoa nira hii ikaweze kuwa kuni na ng'ombe tayari niko nazo, hata kiwanja ndio hiyo. Wewe chukua chochote umjengee Mungu madhabahu. Lakini Daudi akasema ya kwamba la hasha, sitamtolea Mungu dhabihu, na hizi kiwanja nitavitoa, nitanunua kwa thamana yake. Basi sitamtolea Mungu chochote kisichonigharimu. Kwa hivyo Daudi mpendwa aliamua kuchengia Mungu dhabihu kwa gharama yake mwenyewe. Aliamua kutoa kiwanja akanunua kwa pesa zake. Akatoa dhabihu ya kuteketeza kwa fedha zake. Aliamua kujitolea mwenyewe kwa fedha zake. Na maandiko yanasema kwamba alipomtolea Mungu dhabihu na alipomchengea madhabahu, na ile tauni ilikuwa imepiga Israeli, ilikuwa imeangamiza watu 70,000 wote, hiyo tauni Mungu anasema kwamba alipojengewa madhabahu na hapo akatolewa dhabihu ya kuteketezwa, maandiko inasema mpendwa, naye Mungu akasimamisha ile tauni, haikuwapiga tena. Maana maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Daudi, chagua mambo matatu. Haya mambo nimeweka mbele yako matatu, chagua moja. Daudi akasema, Bwana, heri mimi niangukie mikono wa Bwana, sitaenda kuangukia kwa watu, maana ilikuwa ni hatari. Akasema hapana, mimi niruhusu niingie kwako. Naye Mungu akamwambia basi ni hivyo, basi wewe maadui watakukimbisha. Naye akaamua akasema, ai, kama ni hivi basi wacha. Arauna naye alikuwa tayari ampe kiwanja, alikuwa tayari ampatie hata ng'ombe atoe kama sadaka, alikuwa tayari ampatie mpaka kila kitu, mpaka nira ile ya ng'ombe zinapea baba zikuwe kuni. Lakini mtu wa Mungu alimwambia Daudi, kamwambia Daudi akamwambia Mungu, la, hapana, mimi sitamtolea Mungu chochote kisichonigharimu. Kwa hivyo mpendwa, na wewe kama unahitaji fanaka, unahitaji baraka, kuna mambo ambayo unahitaji isimamishwe kwa maisha yako. Labda ni kifo cha mapema, labda ni magonjwa, labda ni umaskini, labda ni utasa, labda ni madeni, labda ni kukataliwa, labda ni kuonewa, labda ni kuachwa. Yaani kuna mambo ambayo yakwendi vizuri hata katika nchi yetu ya Kenya. Kama rais ambao unaweza ukaamua kasema ndio nisimamishe hii shida, governor. Yaani naongea hivi ninajua kwamba viongozi wote mnatazama. Yaani wasema ya kwamba kuliko hii mashida zote, basi sisi tumeamua Mungu kusikia anasemaje. Basi mchengee Mungu wapendwa madhabahu. Kama taifa la Kenya tumchengee Mungu madhabahu. Hizi viwanja tuko nazo mingi. Basi kwa government tutoe kiwanja moja kwa ajili ya kanisa la Bwana lijengwe. Sisi kama government tutoe fedha kujenga kanisa la Bwana kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wewe kama governor tenda kama wewe, kama rais tenda kama wewe, kama MCA wewe kiongozi tenda kama wewe, wewe tajiri tenda kama tajiri, wewe mwanabiashara tenda kama mwanabiashara, wewe umeajiriwa fanya kama mwenye mwajiriwa. Hata kama unanitazama ukiwa Amerika, hata kama unanitazama ukiwa Kenya, hata kama uko Saudi Arabia, uko popote uliko, so long as hili neno mpendo unalipata kupitia mtandao, kupitia katika YouTube, Facebook, ama ile television yako, basi chukua hatua ya kumjengea Mungu madhabahu. Wapendo, kwa kujenga madhabahu na tumtolee Mungu madhabahu. Baada ya kumjengea, tutoe dhabihu kwa hiyo madhabahu. Tauni zinazotupinga basi tutasimamisha. Hiyo utasa utasimamisha. Hiyo ufukara utasimamisha. Hiyo madeni utasimamisha kwa kumjengea madhabahu. Hiyo kupigwa na wachawi, kupigwa, kunyang'anywa na wezi. Mpendo, hiyo ugaidi yote, hiyo mambo yasiyopendeza katika jamii yako. Watoto wako labda wameingia kwa mihadarati, watoto wako wameingia kwa wizi. Basi kusimamisha hao watoto kutoka kwa hiyo hatari, basi ni kwa ajili ya kuwajengea madhabahu. Wainulie madhabahu mpenda wazuri, kwa kuwatolea dhabihu kwa Mungu na kwa kuwatolea dhabihu ya kujenga na dhabihu ya kuteketeza.
Basi kutoka hapo Mungu atasimamisha hiyo tauni na mambo itakuwa sawa na Mungu atabariki maisha yako. Kwa hivyo mimi naomba nimalizie hapo. Lakini nakuacha mpendo ya kwamba 2023 hebu tuchengee Mungu madhabahu. Jitahidi wewe kama wewe kwa kumchengea madhabahu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Basi uko pale ungependa kusimama na kazi ya Bwana kwa kuchenga madhabahu. Maana tunanunua vyombo mpendo madhabahu haya. Unaweza kuwa mmoja wa kuchangia kununua vyombo. Basi unaweza ukanitumia mchango wako kwa namba ya 0717 35 8579 na Mungu wa mbinguni atakubariki. Maana nataka tuchengee Mungu madhabahu. Kwa ajili ya hiyo mpendo, simama kwa kile ambacho unaweza. Hata kama uko Amerika, uko nchi gani, uko Kenya, simama kwa ile ambayo utaweza na Mungu atakubariki. Kanisa ni Maximum Healing Outreach Ministry, tuko hapa mchini mwa Mombasa, hapo mahali kunaitwa New Hope Academy, hapo ndio tunapatikana. Tunaabudu Mungu kwa roho na ukweli. Njoo mpendo, tuko na ibada za kila siku, Tuesday mpaka Friday, asubuhi mpaka kule saa 1, saa 2. Na pia kuanzia pale jioni tuko na ibada za jioni na Mungu atakubariki. Tuombe. Baba Mungu wetu mwenye uwezo, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Watu wako wamesikia neno hili. Baba, nimenena kulingana vile ulivyosudia. Na watu wananitazama Kenya, wengine outside in Kenya, wote na wakabidhi mkononi mwako. Baba, tukainue madhabahu kupitia nguvu zako. Kila mmoja Bwana atakayetii sauti hii, Baba, na kuinua madhabahu. Baba, akatendewe Bwana anachohitaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naombea mwenye Baba director wa television, naombea Jehova Jireh mfalme, hata Bwana wa majeshi, wala ambao wanahusika katika mtandao hii. Baba, wabarikiwe kwa sauti, wale wanatenda kwa ajili ya kamera, Baba wabarikiwe, mmoja abarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, tuingie katika sifa na Mungu awape neema. Mungu awainue zaidi. Wapendwa, ni masaa ya kutoa sadaka. Tunapoingia katika wimbo huu, basi tuingie kwa mfuko yetu, kwa M-Pesa zetu, tutoe sadaka zetu kwa hiyo namba. Ama unaweza ukatumia TIN number ambayo ni 51 27 995. God bless you. Mungu awabariki. Tukutane katika wiki ijayo tunapoendelea kuinua madhabahu na Mungu akubariki. Majina yangu ni Apostle Daniel HM. Sina la ziada kutoka kwangu. Kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, nasema ni asante na mbarikiwe. Tuingie katika sifa, tuonane wiki ijayo. Shalom. Endelea kutoa sadaka.